Kutoka Langas tuelekee Mandera ambako watu wenye ulemavu wa kusikia katika kaunti ya Mandera wamenufaika na mpango wa mafunzo ya ujuzi wa kidijitali unaolenga kuwapa zana za kuboresha ujuzi wao wa kidijitali na ufikiaji wa huduma za serikali. Mpango huu unaongozwa na shirika la Signs Media Kenya unalenga kuwawezesha walemavu wa kusikia kwa kuwapa ujuzi unaohitajika ili kuzunguka ulimwengu wa kidijitali, ikiwa ni pamoja na kupata huduma muhimu za serikali na kutumia lugha ya ishara kwa mawasiliano bora katika anga za dijitali. Mpango huu utaunda nafasi ya kidijitali ya kujumuishwa kwa watu wenye ulemavu, kuwawezesha kushiriki katika uchumi wa kidijitali na kujifunza ujuzi muhimu.
She just goes live on TikTok. She puts her phone somewhere where is able to see what she's doing. She does not talk.
Deaf people now can access interpreters, help them. This one assist all. We can easily call our phone, interpreter is there, we interact, then the interpreter interprets to the nurse. The nurse help us, provide us with service in the hospital without any problem.
This is my very first time to be invited here at the training. It's very important because of the digital access program for the deaf people, because it will help us deaf people on how to access laptops, to access services on our online or on our phone, on different services, or about the e-government and e-government services that are available on the digital platform.
We've realized that some of these persons with disabilities are missing out. And also, we're looking at the National Council of Persons with Disabilities that has FUZO, which is an employer opportunity, employment opportunity for persons with disabilities. But if they don't have this, they are not literate about those solutions that are available and their fingertips on their phones, then it becomes very hard for them to live a socio-economic life that is actually well improved.